Sawa. Dada Ashura,
Mm.
mi bwana nimekuwa nikisubiria simu yako jana jioni yote, usiku. Mi nilikuwa nimelala, kuna loji moja nimelala hapo, nilikuwa nasubiria kama unanipigia simu mida ile ya jioni, labda unifahamishe jamaa amefika, lakini nikaona kimya. Unataka kuniambia jamaa hajafika mpaka saa hizi asubuhi?
Kaka, unajua mimi ni mama eh? Yaani tangu ule muda jana alivyosema atarudi, unajua hajarudi mpaka tunavyozungumza mimi na wewe. Nikipiga simu haipatikani wala haipokelewi. Nimekaa mpaka imefika saa 12, saa 1 sijamuona mtu, hata harufu yake yenyewe tu hata sijaisikia. Mimi kusema kweli, nikueleze tu kweli kakaangu, uvumilivu ukanishinda, ikabidi niulizie kituo cha polisi ni wapi. Mimi nikaenda zangu polisi, na hapa ninavyozungumza na wewe, mimi polisi nimeenda na nimepewa maelekezo, wakaniambia ikifika masaa 24 hajafika, mimi nirudi tena kituo cha polisi. Alafu isitoshe kuna kakaangu mmoja nimekutana naye pale, ikabidi nimpe namba yangu ya simu, akaniambia tutawasiliana naye. Mimi uvumilivu umenishinda ukweli.
Ah, see. Kwa hiyo ulienda kituo cha polisi.
Ndio.
Ah, lakini sasa hapo sasa hamna jinsi, kwa sababu kama ushaenda huko sasa hakuna namna, kwa sababu mimi mwenyewe mpaka dakika hii nishaanza kupata na maswali kwamba nini ambacho sasa kinatokea.
Hata wewe mwenyewe unakumbuka kaka, ametuahidi mwenyewe kwa mimi ikifika jioni nitakuwa nimeshafika hapa, eh? Aya, jioni imepita mpaka kesho yake ambaye ni leo, mtu hajakanyaga hapa nyumbani. Hivyo unamfikiriaje kama sio mtu ana mambo yake? Basi asingenidanganya, niweke tu wazi.
Kwa hiyo huyu jamaa ambao unasema ni unasema unamfahamu uliomkuta kituoni.
Mi simfahamu, ila tu nimefika pale nikazungumza nao, nilivyomaliza wakati natoka ndio akaniita akaniambia, dada, vipi, una shida gani? Mbona kama unaonekana una tatizo? Ikabidi mi nimuelekeze, ndio akaniambia basi chukua namba yangu, kitakachotokea huko tutafanya tutawasiliana. Nikamwambia sawa.
Kwa hiyo yeye naye ni askari.
Ndio.
Sasa kwa maanake namba yake naye pia uliichukua.
Ndio.
Sasa sikia, mimi hapo nina wazo kama huyu jamaa uliweza kuchukua na mawasiliano yake, sasa si tushirikiane na huyo jamaa, unaonaje? Huyo ambaye unasema huyo ni askari ambaye ulichukua namba yake, hebu kama inawezekana tushirikiane naye ah, tuangalie namna nyingine ya kufanya, kwa sababu yeye anaweza kaa na idea nyingi za kufanya, labda na mbinu tofauti tofauti, labda zikatusaidia.
Sawa.
Yaani mi wazo langu mi ndo liko hivyo, yaani huyo jamaa yeye ndo, yaani huyo jamaa ambaye umesema ni askari ambaye pengine aliingia imani na wewe alikuona pengine unatia huruma na nini. Sasa kwa sababu pengine amekuwa na imani ya hivyo, tushirikiane naye huyo huyo, kwa sababu na yeye si ni askari, tushirikiane naye yeye anaweza kawa na mbinu tofauti tofauti eh, anaweza akatusaidia namna ya kufanya, akatusaidia. Sawa dada Ashura. Kwa hiyo yani, kama una mawasiliano naye, hebu tumpigie simu tujaribu kumweleza labda kama anaweza akaja, maanake si tayari ni shida hii, na wao si ndio wanashughulika na shida za tofauti tofauti. Kwa hiyo labda tumweleze, tunaweza tukaanzia hapo sasa. Basi hebu mpigie tena, inabidi na mimi ndo niongee naye au wewe ongee naye.
Hapana, nitaongea naye.
E, acha niongee naye mimi. Ake da, hata mimi mwenyewe sijategemea kabisa kwa kweli. Mimi nimekaa tangu jana ule muda naondoka, nitegemea inapofika jioni labda unapigiwa simu nije hapa mtu labda ameshafika. Nimekaa yote jioni imepita usiku wote.
Huyu hapa amepokea.
Okay. Halo, bwana bro, mambo vipi? Poa sana bwana. Bwana, naongea na Afande Shine?
Ndio, hujakosea, ndio mimi.
Ah, okay, sawa. Samahani, nimetumia namba ya dada Ashura huyu.
Sawa.
Aha, ni kuna ishu kidogo ambayo ni kama alikuelezea jana alipokuja kituoni.
Sawa.
Kwa hiyo mimi naitwa Ubwenke na hii ni Ubwenke TV. Tunakuwaga live katika kushirikiana kwenye majambo kama haya, katika kupambana kuyaweka sawa. Kwa hiyo nilikuwa na dada yangu tangu mwanzo wa hili tukio mpaka kufikia hapa, tumeshirikiana kwa pamoja, na nikasema leo kwa sababu alikuwa ameshaweza kuja mwenyewe kituoni na mliweza kuwasiliana na yeye, nikasema acha nikupigie kupitia simu yake ili kama kuna uwezekano tushirikiane, labda unaweza ukatusaidia namna ya kufanya kiongozi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaombi labda kama sijajua labda kazi zako kwa sasa hivi, sijajua labda kama tunaweza tukajumuika kwa pamoja ili tupate namna ya kufanya kutokea hapa.
Basi sawa, mimi nitafika hapo mara moja.
Basi tutashukuru sana kwa sababu utakuwa umetusikiliza kwa dhati.
Haya, nitasogea muda si mrefu.
Sawa sawa kiongozi.
Hamna shaka.
Bwana, jambo jema, jamaa huyu kiongozi amekuwa muelewa sana, ni kama mvyoongea kweli jana. Amesema anaweza kuja kwa sababu sio mbali. Ya, amesema anaweza kuja maana pengine akija hapa inaweza ikawa bora zaidi. Hata mwenyewe pia nimetamani kuweza yeye kuja. Sasa hapa Ashura hapa mimi ninachokiona hapa, atakapokuja huyu afande atakapokuja, naomba wewe uoneshe nia ya kupata msaada kwanza wa mtoto. Sawa, mimi ninachokuomba kwanza upate nia ya msaada wa mtoto, yani uoneshe hiyo nia ya msaada wa mtoto kwamba tunaweza hivi kumpata mtoto, alafu matibabu yake yani yanakuwaje, yani au matakwa yako, alafu mwisho wa siku sasa ndo tujue sasa huyo mwanaume nini ambacho kinaweza kumkabili, kama atakuwa na hatia basi, si unanielewa? Yani mimi ninachokuomba, yani usionyeshe kwamba wewe labda unahitaji yule mwanaume akamatwe afungwe au vipi au vipi. Onesha nia kwamba kwanza mtoto mpaka dakika hii alipo yuko salama na nini kina msibu mpaka dakika hii, amepatiwa matibabu au vipi, yani hivyo. Kwa hiyo sasa kutokea hapo sasa ndo tujue, kwa sababu mpaka dakika hii mwenyewe tayari kashanitoka kabisa huyu mumeo. Hata mimi namuona ni mtu fulani mwenye makosa sana, kwa sababu kama amepewa option ya kurekebisha makosa alitakiwa awe mtu fulani amenyooka, lakini sasa kama mtu fulani ambaye hajanyooka na anaonesha usumbufu, hata mimi kiukweli amenitoka sana. Na tunakoelekea lolote ambalo linaweza kawa ubaya kwa upande wake, family line alimtokee tu, kwa sababu anaonesha ni mtu fulani ambaye hapendi amani. Hapendi amani kwa kweli. Na mimi ninavyoona kiukweli na Ashura. Hebu acha tumsubiri kwanza afande afike. Sasa hapa tusubiri tu afande bwana. Mimi hapa ni mwenyewe shanitoka sana huyu jamaa kwa kweli.
Yaani unavumilia vitu ambavyo hata havivumiliki. Kaka karibu.
Ah, ka, karibu karibu kiongozi.
Karibu.
Asante, asante.
Karibu kiongozi.
Ngoja kuleta kiti.
Bwana, samahani kwa usumbufu kiongozi.
Bila samani, vipi nakusikiliza.
Samahani kwa usumbufu. Hapa tuko live kwenye kipindi chetu cha Ubwenke TV. Huwaga tunafanya vipindi kama hivi kwa kuelimisha jamii kwa ujumla, kushirikiana na watu wenye matukio kama haya yenye kugusa jamii, kuelimisha vijana, watoto na watu wazima kwa ujumla. Kwa hivyo tumekuita hapa ni kwenye hili jambo la dada yangu huyu Ashura na mumewe pamoja na mtoto wao.
ambaye mumewe kuna tukio ambalo amelifanya ambalo sio la kiungwana kiukweli. Aliweza ni kama dada alivyokusimulia, nafikiri alikusimulia.
Alifika pale ofisini akanieleza, nikamwambia basi haina shaka hilo swala tutalifanyia kazi, wewe cha kufanya nenda pale msikilizie kwa hii siku ya leo, kama hajatokea utanijulisha.
Basi ndo kama vile alivyokusimulia dada. Sisi tulikuwa nao hapa tangu siku ya kwanza tukio bado kabisa mpaka tukafika kwa mjumbe, akatusaidia namna tukaweza kumfungulia, maana alikuwa amemfungia kwenye hii nyumba. Kwa hiyo tukaweza kumtoa mtoto ndani, lakini mtoto isionekana kwamba hana uwezo wa kuongea, unaona. Kwa hiyo sasa lengo lilikuwa ni kutafuta tu amani na mtoto apatikane na maisha mengine yaendelee, lakini kilichokuja kutokea ni kwamba mtoto alionekana bado ana shida, maana kwa kipindi chote alichokuwa amekaa ndani, sasa mtoto akawa hawezi tena kuongea kawaida, unaona, akawa amepata matatizo. Kwa hiyo sasa ililazimika sasa jamaa mwenyewe sasa tumuulize kwamba bwana, mimi nilimuuliza unachoweza kukifanya mpaka kumsaidia huyu mtoto, maana kama ni makosa umeyafanya, sasa unachoweza kukifanya kwa huyu mtoto ili aweze kupata afya yake ya kawaida, pengine hata aweze kuendelea na shule, maanake sasa alimkatisha mpaka masomo mtoto, unaona. Kwa hiyo sasa akasema kwamba anaomba siku 3 ili aweze kutafutia tiba mtoto aweze kukua na afya yake ya kawaida. Kwa hiyo sasa kama alivyokuambia dada, ndo aliondoka bila maelezo ambayo yamenyooka, anakoenda ndo vile haijulikani. Imekuwa ngumu sasa hata kumpata tena, maanake tangu jana tunafanya naye mawasiliano, tangu tufanye naye mawasiliano mpaka sasa hivi ni kama akawa apokei tena simu. Sasa tujui nini kinaendelea mpaka sasa hivi, maanake nia sasa ijulikane yuko wapi na mtoto anaendeleaje.
Sawa sawa. Yeye jana alipofika pale kuzungumza, nikamwambia hilo swala kwanza akae afanyeje, asikilizie mpaka hiyo usiku kwa mkia, ili kesho hapo anipe jibu. Lakini sasa nilimruhusu aondoke mapema kwa sababu nilikuwa na watu wengine pale, lakini kiukweli ili swala mlikosea, sababu ilitakiwa ili swala mlichukulia muda sana, mlikuwa hamjafika kwenye vyombo vya dola. Sawa. Kwa hiyo itakiwa mfike kwanza vyombo vya dola tulisaidiana ili swala mapema, lakini mmekuwa mmelichelewesha. Kwa hiyo ili swala kidogo
Yaani mi
mmeliwekea ugumu. Nyinyi wenyewe ndio mmeliwekea ugumu wa kazi, lakini mngewahi mapema ingekuwa ni vizuri zaidi.
yaani mi kiongozi, labda tu tuombe tu radhi kwenye hivyo, kwa sababu hatukufika kweli mapema kwenye ngazi ya juu, lakini tulianza kwenye ngazi ya chini ambayo ya kimtaa mtaa, tulimhusisha mjumbe na tuliamini kabisa kwamba kwa nguvu ya mjumbe pengine, kwa sababu mjumbe naye pia ni uongozi. Kwa hiyo tukaamini kabisa kwamba kwa nguvu ya mjumbe tunaweza tukawa tumelisolve hili tatizo, unaona. Na kwa sababu pia tulianza kwa msaada wa mjumbe pia tuliweza kumtoa mtoto yule pale ndani. Kwa hiyo tuliamini kabisa kwamba kama tuliweza kufanya vile basi tunaweza kumbe kulimaliza. Ndio maana kumbe tulichelewa kufika kwenye ngazi za juu zaidi. Kwa hiyo sisi bwana tusiongee sana kwa sababu bado ni kama makosa tunaweza kuwa tumefanya au hatujafanya, tusameane, lakini lengo ni katika kutoa msaada.
Basi sawa, mimi hilo nimewaelewa, ila kikubwa natakiwa kwanza huyu tujue huyu mtu tunampata vipi, huyo aliondoka na huyo mtoto, sawa. Kwa hiyo inawezekana, inapowezekana hapo nilitakiwa nipate na namba zake tumpigie kwanza tujue yuko wapi.
Yaani huyu ni simu yake ni kama apokei simu, yani kama vile anajua tu anatafuta. Kwa hata apigiwe namba gani, yani anaona kama ni kama mpango tu, kama anatafutwa. Kwa hiyo ni kama mwenyewe yani huko alipo ni kama anajihami kwa namba yoyote anayopigiwa na sasa sijui wewe kama afande unaweza kutusaidia vipi hapa.
Basi hapa msaada wangu utakaokuwa ni mzuri zaidi, itabidi hiyo namba mimi mnipatie, mimi niifanyie kazi kwa hii siku ya leo mpaka jioni tutajua mwafaka wanakwendaje. E,
Sawa, mimi hapo nimekuelewa. Maana yake kwamba kuna utaratibu ule labda unaweza ukamtrack mtu labda au alipo, sio?
yani inabidi tufanye hivyo, ndio maana nikasema mkiwahi mapema ingekuwa ni vizuri zaidi.
Basi hamna shida. Mimi nafikiri kwa sababu jambo tayari lipo kwenye uongozi, nafikiri jambo litakuwa lipo sehemu salama zaidi. Mimi namba dada, ungempatia tu namba hapo kiongozi, sio ungeandika tu namba hapo. Mpe andike tu hapo. Basi hapo kiongozi bwana, sisi tunakushukuru sana na tunakutakia kila la heri katika huu uchunguzi ili tuweze kufahamu kwamba huyu jamaa ameenda wapi na mtoto pia anaendeleaje. Si bwana, tukushukuru sana kwa kutusikiliza na kwa kuja kwako, tunasema asante bwana.
Basi hamna shaka, asante sana, tuko pamoja, tutashirikiana kwa pamoja.
Shukrani kiongozi. Shukrani.
Asante kaka. Mm.
Rudia hapa. Bwana, kama mnavyoona kiongozi wetu bwana amekubali kushirikiana nasi katika jambo letu hili mguu kwa mguu mpaka pale mwisho ambavyo itakavyokuwa. Dada Ashura,
Eh?
nafikiri tunaendelea vizuri mpaka tupofikia, kwa sababu tayari jambo linakuwa linaendelea kufika sehemu salama zaidi kwa ambavyo wanafanya wenyewe hawa waga wana namna ambavyo wana track namba hizo na nini, wanaweza kupata access ya mtu alipo, unaona, na waweza kumfikia kwa uharaka. Kwa hiyo tusubiri mpaka hiyo jioni namna ambavyo itakuwa, atufahamishe basi tupate njia ya kupita, unaona. Labda kitu kingine ambacho mimi nimekifikiria kingine, je, hili jambo wewe umeweza kuwahusisha labda ndugu, labda wazazi, labda?
Mi mama yake nilimpigia jana.
Jana, labda yeye anaweza anafahamu labda anafahamu mwanae labda alipo, labda anaweza akawa anafahamu.
Ndio. Nilimpigia simu jana mama yake akawa hapatikani kabisa, ila yupo kaka yake naye nilimpigia simu akaniambia kuwa atakuja.
Atakuja.
Mm. Lakini sasa sina uhakika kama atakuwa amezungumza au la, maana kama yeye mwenyewe alijibu kuwa nitakuja, nitakuja, hajatokea.
Ah.
Aya, huyo ndugu yake atakuja kweli?
Labda ngoja, mama yake siwezi nafikiri unajua anaishi wapi,
Ndio.
maanake ni mkweo na hakika kabisa unajua anaishi wapi. Um, mimi nilikuwa natamani kama inawezekana, sijui lakini unaonaje? Nilikuwa natamani kabla ya kwenda mbali zaidi, kwa sababu mimi huwaga napendaga kuyafanya mambo kwenye option zote, yani jambo liende kwenye option zote ili tusifeli kokote pa kila mmoja awe na taarifa na ajue nini kinacho, kwa sababu unajua haya mambo pia mpaka alipofika hatakiwi kuwa siri tena, lazima awe wazi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza labda tukaenda kwa mama yake labda,
Ni kweli tunaweza tukaenda.
yani tufike kwa mama mtu tumshirikishe mama, bwana, kuna hiki na hiki, mwanao kafanya hiki na hiki, na bado hatumuelewi nia yake ni nini, kwa sababu hata simu anakuwa ashiki, nini kinaendelea hatujui, labda mama mtu.
Eh, maana uhakika mi sina. Mi nachotaka niwe na uhakika. Inawezekana akawa anasema kuwa mtoto amempeleka kwenye matibabu, kumbe labda mtoto kampeleka kwa mama yake. Mm. Kwa hiyo uhakika mimi sina kuwa 100% kwa mimi nitasema kweli ndio kampeleka mtoto kutibiwa au labda kampeleka mtoto kwa mama yake au ni sehemu gani kampeleka mtoto, mi uhakika sina, kwa sababu laiti angekuwa hata anapokea simu, eh, mtu hata ungekuwa unajua yuko sehemu gani, na wakati anaondoka kwenda huko mi hakuniambia kuwa anaelekea wapi.
Basi
Yeye niambia tu anamchukua mtoto anampeleka kwenye matibabu.
basi hebu mimi nafikiri ngoja tusubiri kwanza majibu ya yule afande anachotujibu, alafu tujumuishe kwa pamoja, tukienda kule kwa mama mtu tupate na nguvu ya sehemu zote. Ehe, kwamba bwana, tumeshafuata hatua hizi na hizi na hizi, kwa hiyo tunahitaji tu Tumkabili mwanao, kwa sababu unajua mzazi naye kuna wakati anaweza akatoa maneno ya kiutu uzima yakawa msaada yakatusaidia, umeona eh. Kwa hiyo mimi nafikiri tu na bi mkubwa naye tumuhusishe, sawa.
Sawa.
Basi mimi nafikiri jambo hili tulisimamisha kwanza sasa hivi, tusubirie mpaka hiyo jioni, tujumuishe mambo yetu kwa pamoja, alafu tupate kitu kimoja cha kukiamua.
Sawa kaka, nitashukuru.
Ah, basi hamna shida. Bwana, wapenzi watazamaji, wafuatiliaji wa channel, wadau, mashabiki, bwana, jambo letu ni kama mnavyoweza kuliona ili tukio tulipofikia ndio hapa kwa sasa hivi, na tunachoweza kukifanya au tunachoweza kukisubiri ni kile ambacho mmekisikia. Tulikuwa na afande hapa, kuna namna ambavyo ameweza kutupa maelekezo na ndo ambaye tunamsubiri aweze kwenda kufanya uchunguzi wake ili atupe ufafanuzi wa hili jambo lilivyo, kwamba je, huyu jamaa anaweza kupatikana kwa staili gani? Unaona, kwa hiyo tutafahamishana ndugu watazamaji, tutafahamishana kwa sababu kizuri zaidi ni kwamba tulikuwa pamoja na tunaenda pamoja mpaka mwisho wa tukio. Bwana, mimi nachowaomba tuendelee kuwa pamoja tunapokuwa tumeanza tukio mpaka tufike kwa pamoja. Kuna changamoto tuiane radhi, kwa sababu si wote ni binadamu, kuna wakati tunakosea, tunajisahihisha. Kwa mimi nawapenda sana na niwatakie siku njema mpaka wakati mwingine tena tutakaporejea kwa kuendelea kushughulikia jambo letu hili. Asanteni.